Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Hapa bwana, kuna list ambayo imetoka ya wasanii sita. Hawa ni wasanii sita ambao wako katika game ya mziki wa Bongo Flava, ambapo hawa wasanii bwana wanajishughulisha na shughuli za mziki, lakini hususan sana sana wamebase kwenye upande wa mapiano. Tunafahamu kabisa kwamba sasa hivi bwana wasanii wetu hapa Bongo wamekuwa wamechangamkia sana hii opportunity ya kutoa ngoma za mapiano kutokana na kwamba zimeonekana kwamba ni ngoma ambazo zinawafanya wapate soko la kiurahisi zaidi la kimataifa yani. Umeona kwa sababu tumeona mapiano kadhaa ambazo zimetoka na zimefanya vizuri worldwide. Kuna mapiano za kina Marioo, kuna mapiano za Chino, kwa sababu Chino bwana unaambiwa kwamba nyimbo zake za mapiano zilikuwa zinapigwa mpaka South Africa kwenye redio za South. Umeona eh? Kuna mipini ya Chino Kid bwana, ya Chino Wanaman ilikuwa inagongwa mpaka South Africa kule Pretoria, Durban, Johannesburg, kote huko bwana ngoma za Chino Kid zilikuwa zinapigwa kwenye redio za huko South Africa. Kwa hiyo hii inaonyesha kabisa kwamba ni kiulaini kabisa wamepata soko la kimataifa kupitia mziki huu wa amapiano. Lakini ukiachana hilo pia vile vile ni kwamba kitu kingine ambacho tumenoti bwana ni kuhusiana na issue ya wasanii wengine ambao kama vile Diamond Shoe ilifanya vizuri kimataifa. Kwa hiyo ndio maana wasanii wengi sana sasa hivi hapa Bongo wamekuwa wakijitahidi sana kubezi kwenye mziki huo wa mapiano. Sasa issue ambayo tumekuja kunotice bwana, kuna list hapa ya wasanii sita kama nilivyosema, ambapo hawa wasanii sita bwana wameshindanishwa, ambao hawa ni wasanii wa kibongo, kwamba je, msanii gani ni mkali zaidi kwenye upande wa ngoma hizo za mapiano. Katika hii listi kuna Harmonize, Konde Boy ambao tunafahamu pia vile vile Harmonize ana mipini ya mapiano ambayo imeshatoka. Kiukweli imefanya vizuri sana, ni moja kati ya watunzi wazuri sana katika upande huo wa mapiano, anakujaga na melody za kitofauti na ameshafanya collab mpaka na Wasauzi wenyewe, ngoma ambazo hata akipanda stejini mpaka leo hii anazifanyia performance kama vile Makakiwe remix na ngoma nyingine kibao. Kuna Teacher pale kati, kuna Anajikosha, zote ni amapiano fulani hivi kali sana. Lakini ukiachana na Harmonize, yupo Diamond Platnumz ameachia Shoe na nyimbo nyingine kibao ambazo ni ya mapiano. Yaani kwa ukweli ni kwamba Diamond ametoa mapiano takriban miaka miwili au mitatu mfululizo. Yaani amekuwa akiachia mapiano back to back, ngoma ambazo sio mapiano ni kama ngoma mbili tu, ambapo ni ile Yatapita na Zuena. Hizo ndo sio mapiano, lakini nyingine zote anajitahidi sana kupita kwenye flavor hizo hizo za mapiano. Kwa hiyo pia na yeye ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya mapiano hapa Tanzania to the maximum. Lakini yupo Marioo. Marioo naye pia ameanza katika wasanii ambao walianza mwanzoni kabisa kupita na upepo huo wa mapiano ni Marioo bwana. Marioo bwana ameanza mapiano long time kitambo. Kwa hiyo huyo pia ni msanii mwingine ambaye amewekwa katika hii list. Kwa hiyo kuna Harmonize, kuna Diamond na Marioo, lakini pia vile vile yupo Whozu, tunafahamu naye pia ni mmoja kati ya wasanii wakali tu wa mapiano. Yupo Chino Kid. Chino Wanaman ambaye nimeshasema sifa zake na jinsi gani ambavyo mziki huo wa mapiano umempeleka Chino mbali, lakini pia yupo Jaiva ambaye ameshaachia hit song kama mbili hivi hapa Bongo ambazo zinafanya vizuri sana kwenye upande huo huo wa genre ya mapiano. Kwa hiyo hapa kuna listi ya wasanii sita kama nilivyokutajia kwamba hapa kuna Diamond, kuna Harmonize, Marioo, kuna Whozu, kuna Chino Kid pamoja na Jaiva. Rayvanny humo hajawekwa kwa sababu sio msanii ambaye anapiga sana mapiano, au Alikiba sio msanii wa mapiano kihivyo. Umeona bwana. Kwa hiyo hiyo ndo list ya wasanii sita ambao wanafanya vizuri hapa Tanzania kwenye upande wa mapiano. Sasa swali limekuja hapa, wadau wana mjadala umeanzia hapa kwamba je, nani ni mfalme wa mapiano Bongo? Nani mfalme wa mapiano Bongo? Umeona bwana. Sasa hapa nataka tucheki baadhi ya comment ambazo tumekutana nazo hapa. Bwana, kuna wadau hapa wamekuja kuweka maoni yao. Kuna mtu hapa anasema bwana, mbona Mbosso hamjamuweka? Yaani Mbosso naye pia ametoa mapiano kadhaa ambazo pia zilifanya vizuri lakini hayupo kwenye hii list. Kwa mtu hapa anasema bwana, hapo mkali ni Marioo. Kwa mtu anasema bwana, team Marioo like zenu wekeni hapa. Kuna mtu anasema bwana, Simba ni mkali wao. Kwa mtu anasema bwana, wote hao walimkuta Konde na Simba kwenye mapiano. Yeah, of course wasanii wa mwanzoni kabisa ni Harmonize, Diamond na Marioo ndio walikuwa wa mwanzo kabisa kupiga mapiano hapa Bongo. Umeona bwana, kuna mtu mwingine anasema uzuri nikimchagua Marioo kuimba jukwaani atakuja na Chino kucheza. So hakuna chochote kitakachoharibika. Umeona bwana. Kwa hiyo kuna mdau hapa amesema kwamba hapo anampa Marioo kwa sababu ukimchagua Marioo bwana Kwenye upande wa mapiano unapata na ofa ya Chino kwenye dance kwa sababu jukwani anapandaga na Chino Kid kwa ajili ya performance. Kwa hiyo hakuna kitu kitakachoharibika. Kwa mtu hapa, huyu hapa anaitwa Sam Dar anasema kwamba bwana, mbona mnafananisha Simba na wanawe? Bwana, hii haijakaa vizuri. Huyu ameona kama vile ni watu wanamshindanisha Diamond na watoto wake. Wanadai kwamba hii haijakaa vizuri. Lakini moja kati ya watu ambao ni wakali wa hizi kazi za muziki wa Bongo Flava kwa muda mrefu, mtu ambaye anafahamu wasanii na uwezo aliokuwa nao kutokana na experience ambayo yuko nayo ya muda mrefu kwenye game, huyu hapa ni P Funk Majani. Majani bwana amekuja kuweka comment hapa kuhusiana na hii issue, kuhusiana na upande huu kwamba je, ni msanii gani mkali zaidi kwenye upande wa mapiano hapa Tanzania. Bwana Majani P Funk amekuja amecomment hapa na amewatagi kabisa kwamba hapo mkali wa mapiano bwana ni Chino Kid na Jaiva. Umeona bwana eh? Na by the way Jaiva amekuja kushukuru. Umeona eh? Lakini hajamtaja Marioo. Watu wengi sana walidhania labda atamtaja mkwewe, lakini hajamtaja Marioo, amemtaja Chino na Jaiva, ambapo watu hapa wamekuja kuweka maoni yao. Bwana, kijana wako Omari umemkataa master. Kuna mtu anaitwa Joyce Sylvester amekuja kumuuliza hivyo Majani kwamba amemtaja Chino na Jaiva, mbona mtu ambaye yuko katika mahusiano na binti yake Paula Marioo hajamtaja? Kwa mtu hapa anaitwa Irene amekuja ameandika bwana bamkwe kijana wako ndio kiboko kabisa, sasa hujamtaja. Kuna mtu hapa amekuja amemtagi Majani ameandika bwana, tunajua moyoni umemchagua Marioo. Tuliosoma Vietnam tumelielewa hilo. Kwa sababu bwana nakubali sana mjomba, amemkubali hapa Majani kwa sababu bwana Faza unyama chini, afu hapa kuna Jaiva amekuja ameshukuru. Kwa ndugu anasema da bwana, kitu ambacho labda hamjajua ni kwamba amapiano ya hapa Tanzania mfalme wake ni Marioo. Kwa msema da bwana Komasava mmeiona. Kwa msema bwana hapo bwana ni Marioo na Konde tu, hiyo ni nafasi yao. Kwa msema kama Single Again ni amapiano, basi Harmonize ndiye anayepenya zaidi kimataifa na huu mziki. Kwa mtu amekuja kuandika hivyo kwamba iwapo kama Single Again ni amapiano, basi Harmonize ndo kiboko yao, anapenya na huu mziki. Okay, kwa mtu hapa amesema bwana haujui. Kwa sababu wewe zombie Komasava. Kwa mtu amekuja hapa ameandika Marioo Marioo Komasava. Kwa mtu bwana naomba niondoke na Chino hapo. Kwa mtu amesema Marioo we zombie haujui. Kwa mtu mwingine amekuja hapa amecomment amesema kwamba bwana Simba Chino Marioo Marioo. Kwa mtu amesema bwana hapo ni Simba tu moja kwa moja. Kwa mtu amesema bwana Badi ndo anaongoza hapa Bongo. Kuna mtu ameandika Chino. Kwa mtu amesema bwana wenye mapiano yao wanamkubali Marioo, nyinyi ni nani? Kwa mtu amesema bwana hapo ni Omari, yani Badi, hao wengine wote wanafuata nyuma. Kwa hiyo hapa bwana comment nyingi ni hizo ambazo nimekusomea, na wewe pia bwana ukiwa kama mdau, hebu tuambie kwa jinsi wewe unavyoona hii situation, hii scenario ilivyo kibongo bongo hapo, unahisi kwamba mkali wa mapiano ni nani? Yani kibongo bongo hapa bwana mkali wa mapiano ni nani kati ya hao ambao tumetoka kukutajia hapo? Weka maoni yako, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update.